Naitwa Sheila Mwinyi, ni afisa uwezeshaji vijana, idara ya maendeleo ya vijana, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Hapa leo tupo Kizimbani, lakini tumetoka Shakani katika taasisi au Institute of Permaculture, taasisi inayoshughulikia masuala ya kilimo cha asili na inatoa mafunzo ya kilimo cha asili. Vijana ambao tuko nao hapa leo ni vijana wakulima kutoka mikoa yote mitatu, mkoa Mjini Magharibi, Kaskazini pamoja na Kusini. Mwanzo tulienda nao vijana kwenye masuala ya kilimo cha asili huko katika Institute ya Permaculture Shakani, lakini baada ya hapo tukatoka nao tukaja nao hapa Kizimbani ili waone tofauti ya kilimo hichi. Kuna kilimo cha asili ambacho kinashughulikia masuala ya asili, kuanzia mbolea asili, dawa za kuua wadudu ni asili, kila kitu asili bila kutumia kemikali yoyote. Na sasa tupo katika kilimo ambacho kinashughulikia mazao yake kwa kutumia kemikali. Yaani tangu mmea mdogo mpaka unakuwa unatumia kemikali, kuanzia mbolea mpaka dawa za kulea wadudu. Kwa hiyo hapa tumewaleta vijana wetu hawa ambao wanashughulikia masuala ya kilimo ili wapate kuongeza taaluma na wao wenyewe wajue tofauti na wajue kilimo gani kizuri. Na hii yote ni kusapoti au kuendelea kusimamia, kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, lakini pia wizara yetu ambayo inashughulikia masuala ya maendeleo ya vijana katika kujikwamua kiuchumi na kujiajiri. Kwa hiyo hawa vijana wetu tunazidi kuwapa moyo na kuwawezesha, na katika kuwawezesha tunawapa taaluma kwanza. Tumeanza kuwapa taaluma, then sasa hivi tunafanya hii kama ni matembezi ya elimu. Pia hii ni mwendelezo wa mafunzo. Tumeanza kwenye uchumi wa bluu, sasa hivi tupo kwenye kilimo, lakini kesho kutwa tunategemea kwenda matembezi haya na pamoja na vijana ambao wanajishughulisha na ufugaji. Ufugaji tunaenda kujifunza ufugaji wa wanyama mbalimbali ambao wanafugwa. Kwa hiyo tunapenda kuwaita vijana, kutoa wito kwa vijana waendelee kujituma, waendelee kujituma katika ujasiriamali. Lakini ujasiriamali sio sarifu tu, hata ambao wako katika kilimo, ufugaji, wasivunjike moyo. Serikali yao iko pamoja na wao na tupo nao katika kila nyanja, kitaaluma, lakini pia katika uwezeshaji. Tuko katika process ya kuwawezesha vifaa pamoja na mitaji mbalimbali kama unavyosikia kwenye radio viongozi wetu wanavyosema katika mijadala au majukwaa mbalimbali.
Kwa jina naitwa Isa Musa Maruzuku, ni katibu wa kilimo na ufugaji wa wilaya Magharibi A. Kwanza naishukuru sana serikali kwa kunipatia hii fursa ya masomo ya kilimo cha asili na kilimo cha mbolea au kemikali. Nimejifunza kwenye kilimo cha asili jinsi ya kundekeneza ile mbolea ya asili, na pia nimejifunza kile kilimo cha asili ambayo haitumii kemikali, na pia nimejifunza kuku ambao wanafugwa huria, yaani wanafugwa kihuria. Nimepata taaluma sana, maana nilikuwa nimeteuliwa cheo lakini elimu bado sijapewa. Kwa hiyo naishukuru serikali imeniteua cheo na pia wamenikabidhi, wamenipatia elimu, na nashukuru Mungu nimepata taaluma ya mipapai ya kisasa kutoka Kizimbani. Mipapai ambayo ya kisasa ni midogo tu, miezi 6 tayari imezaa. Kwa nimepata taaluma ya lile shimo, kuanza kile kitalu inavyoatikwa ile mipapai mpaka inakuwa, unaitoa katika kile kitalu unaingiza katika mifuko. Mifuko inakaa muda mwezi mmoja, mwezi mmoja unauchana mfuko unaingiza kwenye shimo ambalo lilochimba futi 2. Kwa nashukuru Mungu sana na naiahidi serikali elimu hii nitaanza kwenda kuisomesha ndani ya ngazi ya wilaya, shehia na sehemu nyingineyo ili ifanyiwe kazi. Vijana wenzangu, kwanza na washauri waache ndoto za kuajiriwa, la mwanzo hilo. Ile kukaa kusubiri yeye kama kijana serikali imwajiri. Serikali inao uwezo kuajiri lakini hawana uwezo wa kuajiri watu wote. Kwa hiyo kwanza wazo hilo waliondoe, waanze kujiajiri wao wenyewe. Na njia za kujiajiri ni hizi ambao za kwanza kujichanganya na watu, kupata ile elimu, afu pia unapopata elimu uanze kuifanyia kazi ile elimu ambayo iliyotolewa. Na pia na washauri waingie kwenye baraza la vijana kama watakuwa hawajui wapi pa kuipata ile elimu, wajiunge kwenye mabaraza ya vijana. Watapojiunga kwenye mabaraza ya vijana ndipo inapatikana hiyo elimu.
Ambayo unaitaka. Kama unahitaji mapishi, unahitaji sijui upambaji wa makeup, unahitaji masomo ya kilimo, ufugaji, yote yanapatikana, lakini uingie kwenye baraza la vijana.
Jina langu Hadija Hamis Bakari, natokea wilaya Kaskazini B. Pia ni mjumbe wa kuwakilisha vijana Baraza la Vijana Taifa kutoka wilaya kwenda taifa, ni mkulima mdogo mdogo. Ziara hii leo nimejifunza mambo mengi ambayo mwanzo nilikuwa hapo awali sijapata kuona, kwa sababu tumeenda sehemu mbalimbali kuja kuona tofauti mbalimbali za wakulima tunavolima sisi huko mitaani na tunavolima huku kwa utaalamu. Kwa hiyo faida yangu ya mwanzo nitachukua mafunzo ambayo niliyopata kwa ajili ya kwenda kulima mimi pamoja na wenzangu katika shehia zetu. Lakini pia naishauri serikali izidi kutunyanyua sisi vijana kuja kupata haya mafunzo, kwa sababu vijana wengi tumezoea kulalamika hakuna ajira, lakini sasa hivi kadri ya serikali inavyotuwezesha vijana kututoa kuja kutizama mafunzo mbalimbali, tunazidi kuendelea katika maendeleo ya kujikwamua wenyewe na umaskini, kwa sababu kama tunavyoambiwa serikali yetu haiwezi kutuajiri sote, lazima vijana tujikwamue sisi wenyewe kiuchumi kwa ajili ya kujenga maendeleo ya nchi yetu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.